Kuna ile bwana, Simba wana tayari wana kitu mkononi, wana goli moja mpaka hivi sasa, kwa maana majukumu yao ni kwenda kutafuta ushindi ama sare ya aina yoyote ili waweze kufuzu. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unaitazama Simba kwa yale mapokezi ambayo yalifanyika pale, unaiona Simba ikiweza kwenda kushikilia bomba kule na kwenda kupata ushindi ugenini?
Uwezo upo kwa sababu Simba sio timu ndogo. Simba sio timu ndogo. Nadhani wana wachezaji wakubwa pale Simba, wapo wazoefu kina Fabi Ngoma, kina Kapombe, kina Kamara na wameshacheza mashindano hayo.
Yes.
Yaani kuna mchanganyiko wa wachezaji wadogo na wachezaji wakubwa ambao ni wazoefu. Inakuwa inasaidia kina Mpanzu, ukiangalia na ni wazoefu mashindano makubwa kama hayo.
Vijana wadogo hao.
Kwa hiyo naamini hiyo kinawezekana kwa sababu goli mkishapata goli moja akili yenu mnajua mnacho cha kuanzia, tofauti na mngepata bila bila. Hata kocha Fadlu alisema it better to draw au tushinde goli moja kuliko kutoka labda 1-1 au kupoteza, ni kitu kigumu.
Kupoteza.
Lakini tayari na plani yenu tayari ishajulikana, tunatakiwa tukalinde goli letu au tukapata goli lingine. Mnaenda kwenye mchezo tunakuwa na plani, tuna goli moja tayari, hatuhitaji kufungwa. Maana Simba atakiwa afunge goli mbili, 2-1 au 3-1 3-1. Kitu ambacho kwa Simba kwa kuwa ni kitu ambacho Simba anaweza kupambana nacho ukiangalia na wapinzani ambao anacheza nao.
Akifungwa kuanzia 2-0.
Kwa wale hawana cha kupoteza watakuja kuja kuwataki Simba, watakuja kuja kuwashambulia ndani ya dakika 15 dakika 20 watakuja kwa nguvu hiyo. Na uzuri Simba kwa South Africa sio kinyonge, kule kama nyumbani, unajua mwenyewe.
Yes.
Na hii timu kiangalia sio timu kubwa, haina mashabiki wengi kama tunavyojua Orlando, ya tunavyoona Kaizer Chiefs, Mamelodi, ya hawana mashabiki kiasi hicho ambacho cha kuwatisha Simba.
Kaizer Chiefs. Akina Super Sport wale.
Naamini pressure ambayo ilikuwepo kwenye uwanja wa Amani ni tofauti na pressure kwa uwanja wa South Africa. Kule kwa uhuru zaidi kwa sababu tayari watapata mashabiki wa South Africa na yes, kama tuko nyumbani. Kwa hiyo naamini pitch ndio itaamua. Plani za mwalimu, plani za timu ndio zitaamua nani anaweza kufuzu. Kwa hiyo hapa Simba nafasi ambayo anaweza kufuzu, japo kwenye mpira lolote linaweza kutokea, lakini naamini wakienda na plani nzuri na goli lao ambao wanalo watafuzu. Yeah.
Bwana, kumekuwa kuna tatizo kidogo kwenye matumizi ya nafasi. Kwa maana Simba wanatengeneza nafasi nyingi lakini wamekuwa wakizikosa sana. Kwa upande wako, na hata mtazamaji wetu anaweza akashare nasi hapa akashiriki nasi. Kumekuwa kuna changamoto kidogo kwenye kubadilisha nafasi zile zinazotengenezwa kuwa mabao. Pengine kwa upande wako ni kipi ambacho unacho cha kuzungumza na mashabiki wetu, lakini pia cha kuzungumza na wanasimba kuhusiana na hilo, kwa sababu hata juzi kwenye mchezo uliopita ile nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua dakika za mwisho iliwaacha watu midomo wazi, lakini ni jambo la kawaida kwenye mpira. Pengine una kipi cha kuzungumza?
Mimi bwana na urugu jinsi nilivyo kwenye swala la football, na kitu kimoja ambacho sijui kama wenzangu wanaweza kaa sawa na mimi. Mimi naamini kwenye matokeo yakitokea kwenye football, naamini tayari ishapangwa.
Okay.
Yaani swala kwa sababu ukitumia nafasi ndio tayari Mungu alipanga nyinyi mtumie hizo nafasi. Yaani naamini kwa sababu ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kila jambo, unaamini jambo limetokea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna kinachoshindikana.
Kwenye football sisi binadamu tunacheza, lakini Mungu ndo anatuendesha, si ndio?
Yes.
Mimi naamini hata Charles Ahoua akili akikaa anaumia, lakini naamini akikaa akisema sio mimi, Mungu alikuwa amepanga mimi nikose ile chance. Sio, siamini kama alifanya makusudi kukosa ile chance, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kwenye football kuna siku ukapata chance na mkafunga zote. Yaani inatokea kila chance mnaipata mkascore. Kwenye football inatokea. Na kwa sababu ukapata chance 10 ukafunga goli 2, goli 1. Mwalimu akasema mengi kwa sababu tayari kwa hajatumia chance, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akishasema jambo hili haliwezi kutokea kama goli moja mtafunga goli moja. Kwa hata matokeo ya mechi ijayo naamini kwenye kumshikisha Mwenyezi Mungu, naamini Mungu ndo anajua nani atashinda, si ndio? Kwa Simba kweli huo ugonjwa upo. Ugonjwa upo kwa kimpira, na mwalimu najua ile ama ataongea na wachezaji tumeshinda kutumia nafasi kwa sababu zilikuwa zimeonekana zimepatikana. Uzuri kama timu inatengeneza nafasi na ipo siku hizo chances zitapatikana, tutafunga goli.
Okay.
Timu ambayo inatengeneza nafasi iko karibu ya kupata matokeo kila siku.
Sawa sawa.
Yaani ukiona timu inacheza, mwalimu unaona timu inacheza afu inatengeneza nafasi, wewe mwenyewe mwalimu unafurahia kwa sababu tayari timu ugonjwa, yaani shida sio kutengeneza nafasi, shida ni kuscore. Kwa hiyo inabaki nafasi ya kufungwa. Hiyo ni mawili, ni kumshikisha Mwenyezi Mungu atupe zile nafasi ambazo tunazipata ziwe goli. Yaani ni moja wapo, na vile vile kuongeza umakini kwa wachezaji, labda waambie ile kiimani, labda nao utengeneze kiimani kwa wachezaji, tuombe Mungu kwa sababu hizi chance ambazo tunazipata tuzitumie, kwa sababu kama timu inatengeneza nafasi ina 100% ya kupata matokeo. Yaani naamini hilo. Usiniamini kama timu ambayo yani timu ishinda afu itengeneze nafasi ni ngumu, ni bahati mbaya inatokea.
Okay.
Kwa Simba ni timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi nyingi kwenye ligi nyingi.
Sana sana.
Kwa yaani ni timu ambayo inaukaribia ushindi.
Hata kwenye mechi za kimataifa pia.
Kwa hadi kufika hatua nusu finali kwa sababu tayari wanatengeneza nafasi nyingi. Kwa naamini mechi ijayo kwa wachezaji ambao walipata hizo chance wakishinda kuzitumia, Naamini washajifunza, naamini kipi mwalimu anataka kufanya. Ukiangalia hata hii chance ya Charles Ahoua.
Yes.
Maybe labda option ni kwa sio kufunga yeye, labda angepiga pasi, yani kwa sababu ndio maana kuna baada ya mechi mnakaa mnaangalia mchezo, hapa ningeweza kufanya kuweka pasi, nafasi ingepatikana.
Angepasia labda
Kwa hiyo ni kwa sababu hata mwalimu atasema angalia mchezo, aliongea, iliwezekana hakupaswa kufunga yeye, alisema hivyo bado, inawezekana ile chance ya hakupaswa kufunga yeye, ilikuwa chance yetu ya kuscore, lakini yeye hakupaswa kufunga.
Ningeweza kumpa mwenzangu hapa. Yes.
Mungu alitugea chance ya ampe Ateba afunge, lakini yeye akataka kufunga, ndio maana nafasi imeshinda.
Labda Ateba, yes, Ateba alikuwepo pale. Tukakosa.
Kwa hiyo naamini kwa mwalimu atasema chance yao ameona chance. Kwa kweli kwa labda ngumu ulimuona mwenzako rahisi. Sasa tumeona Barcelona kipindi hicho Messi, Neymar na Suarez.
Neymar, Suarez.
Magoli kwa sababu kwa wao kama wao unamuona yuko nafasi sahihi ya kufunga mpe. Na ndio maana alifanikiwa sana kipindi hicho.
Na walikuwa wanapasiana hadi penalti.
Na alikuwa anafanya hivyo kweli, hadi penalti anajifikiria mtu hadi penalti unampasia. Kwa hiyo hali kwa kina Charles Ahoua, kina Elie Mpanzu, kina Ateba, kina Mukwala, wakitengeneza hali hiyo kama timu inatengeneza nafasi, mtu unamuona yuko sehemu sahihi unimpasie, Simba atafunga magoli mengi.
Okay.
Kilichokuwa kwa Simba labda ni kila mtu anataka kufanya yeye, yani anataka individual ya mafanya yake.
Hapo hapo kocha alikuwa anataka nikuulize. Lakini pia kuna watu wengine na ndugu yangu Mwayombo pia alizungumza, alisema kwamba pale Simba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wana uchoyo hivi kwenye eneo la kiungo, viungo washambuliaji, kwa maana kina Mpanzu, kina Kibu Dennis, kina Jean Charles Ahoua, lakini pia na striker. Akasema ni kama kuna kaubinafsi fulani hivi baina yao, kila mmoja anataka afunge au kila mmoja anataka aonyeshe zaidi ya mwenzake. Akasema hicho kitu Simba wanapaswa waache. Wewe kwa upande wako labda uko wapi? Kwa kuna huo uchoyo ama ubinafsi ambao Mwayombo alikuwa anausema au unaonaje?
Mimi kwa nachokiona uchoyo upo, lakini huwezi kujaji kwa sababu eneo lote la kuattack mshambuliaji ama uwe mchoyo.
Okay.
Yaani iko hivyo. Nature ya mshambuliaji ama uwe mchoyo. Hamna mshambuliaji ambaye sio mchoyo. Yaani huyo ni kiungo mshambuliaji labda ambaye ana nature ya kutengeneza kama kina Mesut Ozil tuliona walikuwa wao wamezaliwa waje kuwatengenezea watu kufunga goli.
Yes. Tuliona kina Ozil, yes. Akina Messi hao.
Mwangalie Ronaldo, Cristiano, ni mchoyo automatic, lakini ndio mchezaji bora duniani, lakini mchoyo.
Yes. Yes.
Na yeye anajua mimi chance ninaiona nafunga.
Nafunga, yes.
Kwa hiyo ni kaliba ya mshambuliaji ama uwe mchoyo. Kuna situation ikatokea wewe unatakiwa uscore afu ukakosa ukampasia labda mtu akakosa, watu watasemaje?
Watakulaumu wewe.
Ungefunga wewe mwenyewe, umeona. Kwa hiyo hivi vitu kwenye mpira vipo. Watu wanaongea baada ya kutokea. Kweli Charles Ahoua kinachofanya labda yeye anataka, unajua sisi mashabiki ndio tunatengeneza mazingira kwa mchezaji kuwa mchoyo. Salum kama hujui, kwa sababu mchezaji anataka kufunga ili aongelewe.
Yes.
Yeah, na sisi ndio tuko hiyo. Mtu akifunga ndio anaongelewa. Atuangalie timu yenyewe. Mpanzu kafunga goli hatari, Mpanzu hatari.
Kafunga bonge la goli.
Kwa hiyo yeye mwana anajiona. Kwa hiyo mkisikia mtu hapo ukifunga goli ndio unaongelewa. Kwa hiyo timu yake inapotea kwa sababu na ukiangalia ahadi inakuwa siku nyingi. Si ndio? Mtu ahadi nyingi.
Unakuta mtu kaahidiwa goli, ukifunga goli.
Kila goli labda shilingi kiasi fulani. Kwa hiyo mchezaji mpira yeye mwenyewe anacheza mpira kwa hela.
Yes.
Kwa hiyo hali ya kuchora labda iwepo kwenye nini yake. Mtu atatengeneza CV kwenye mpira wake, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo Charles Ahoua nadhani anapofunga yeye mwenyewe ajiongezea individual player inaongezeka, profile yake inaongezeka. Kafunga mechi nusu finali alifunga goli 2, si ndio? Kwa hiyo hali lazima ikujie kwa mchezaji mpira. Kwa hiyo swala uchoyo kwa Simba lipo, lakini nadhani kwenye mpira haiwezi kuisha sababu ni kitu ambacho kipo kwenye sehemu yote. Aziz Ki yeye sometimes kuna muda anafanya uchoyo. Yeah, unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mchezaji mpira wote kariba ya mtu anapenda mafanikio kwa watenda wanapenda profile yake iongezeke, lazima awe mchoyo.
Yes.
Kwa hiyo lazima hilo haiwezi kuliondoa. Lipungue lakini haiwezi kuondoka.
Haliwezi kuondoka wala haliwezi kuisha.
Yaani litapungua. Haiwezi kuisha, haiwezi, yaani litapungua lakini haiwezi kuondoka sababu ni mwalimu ndio ataongea. Kuna muda mchezaji kweli sehemu ni ngumu, unatakiwa upige pasi. Kwa hiyo anaongea, anafundisha kila siku. Sehemu ambayo kuna adhabu, kuna baadhi ya walimu tunafundisha vijana, kuna engo ngumu, mchezaji akifungwa na mpa adhabu mazoezini.
Yes.
Ya, hii inatokeaga. Lakini unaweza kumpa adhabu hata mara mbili, kesho yake akarudia tena. Unadhani kwa nini? Kwa sababu hapa nafunga hapa. Kufunga la sometimes unajua. Kwa hiyo ni ngumu kumbadilisha mtu aache hicho kitu. Ni zaidi ya kumkumbusha.
Na hiyo inakuwa ni kama tabia yake sasa.
Yeah, ni tabia ambayo kwa mchezaji, kwa mfano kama Charles Ahoua ukimwangalia, ana kaliba hiyo ya kutaka kufunga, anapenda kufunga.
Yes.
Ndio maana mchezaji anasema ni mchezaji wa matukio kwa sababu anafunga. Yaani yeye yule hata alikotoka alikuwa anafunga magoli mengi kwa sababu anapenda kufunga. Na nikwambie sababu mchezaji hapa ni kwa Simba. Ukiniambia Mpanzu asiye mchoyo, Charles Ahoua asiye mchoyo, magoli yatapungua.
Kibu Dennis.
Amini hilo nakwambia.
Magoli yatapungua.
Charles Ahoua asiye mchoyo, Mpanzu asiye mchoyo.
Kibu Dennis asiwe mchoyo.
Yaani akipata mpira muone mtu ampasie muda wote. Asitake riski. Magoli yanapungua.
Kuna baadhi ya magoli yametokea Simba, watu wametake risk kama Mpanzu alishoot, angeweza kupiga pasi, si ndio?
Pale Simba. Yes, kwenye mchezo dhidi ya Almasri pale.
Na kafunga. Shooting unajua inakuja baada ya kuona ngoja ni lakini ungeweza kusema ningempasia yule angefunga rahisi, lakini nimeshoot ni ngumu, lakini nimeshoot.
Kuna upenyo hapa.
Unajua shoot ni kushtukiza ile, si ndio? Ndio neno shoot inapokuja. Kwa hiyo unavyoshoot ukipaisha juu utasema angempasia yule, ukiscore watu watashangilia. Kwa hiyo utake risk kwa wachezaji kama washambulia kina Mpanzu na ndio wachezaji ambao Simba wanatake sana risk. Hata Kibu Dennis alifunga goli gumu la Yanga, shooting power alisema na aliongea ningeweza kupasia na ingekuwa rahisi zaidi, lakini nikasema ngoja ni shoot.
Yes, na hata mchezo dhidi ya Constantine pia.
Yaani mwenyewe ngoja nijaribu, na akajaribu kwa ikafanikiwa.
Ngoja nijaribu. Akafunga.
Kwa lazima utake risk kwenye eneo la kushambulia, na unavyotake risk ndio inatokea uchoyo, lazima itokee. Na ukubali mchezaji. Kwa hata au hapa anakubali kama yeye ni mchoyo. Kwa hata wachezaji watamlaumu angempasia. Na kuna siku na za ndani nilikaa na mtu ambaye mechi ya Simba ni mtu mkubwa tu kwenye mpira wetu. Akasema yule Ateba mchoyo kweli, kwa sababu aliahidi Yanga tafu mechi ya Yanga na Simba, kama nakumbuka alipata chance
Aliahidiwa,
Yes.
ya ulikumbuka ile mechi alipata chance baada ya kumpasia Kibu
Ya mwisho kabisa.
akaenda Diarra akaokoa.
Ya mwanzo, ya ilikuwa ya mwanzo ya.
mwanzoni tu ilikuwa clear ni Kibu anafunga, si ndio?
Yeye na ilikuwa yeye Kibu alafu na dhidi ya Diarra.
Yule mtu angempasia Kibu angekuwa anapishana anafunga Kibu.
Wangefunga.
Akasema yani yule Ateba yule miausho ule, kwa sababu aliambia Yanga atafunga mchoyo, lakini angempa Kibu angefunga rahisi.
Mchoyo.
Umeona? Kwa sometimes haya maneno kwa mchezaji mpira hapo, yaani ukifanya uchoyo kwa mtu, watu kuna baadhi ya viongozi wakubwa wanakasirika pale pale Simba, lakini ukifunga ya, kwa hiyo mimi naamini hiyo swala kwenye uchoyo litakuwepo, haitaisha.
Wanashangilia. Pengine kocha, kwa upande wako una hii huwa haiwaathiri wachezaji kisaikolojia pale ambapo mchezaji unakuta anakosa nafasi muhimu kama ile, pengine huwa haiwaathiri, haina athari kisaikolojia mpaka kuelekea katika mchezo unaofuata akawa labda hayuko sawa?
Ya kwa mpira bwana inawaathiri kwa sababu wachezaji mpira akiona chance kama ile umekosa wengi na inatoa mchezoni. Lakini nadhani wachezaji wanaambiwa unakaa na wachezaji baada ya tukio likitokea, kwa sababu inapotokea ile tukio kila mtu anatarajia ni goli. Ukiangalia kwenye benchi watu kwa shanyanyuka wanashangilia, lakini mwisho wa siku ikatokea chance watu wakakosa. Kwa mchezaji mpira inakuvunja pale pale inabaki kuvunja moyo baada ya tukio likitokea. Siku nzima ile mambo iliwazia ile tukio kwa mchezaji mpira yote mawaziri, hata tungepata goli la pili pale tungekuwa goli. Hata nadhani hata Fadlu kitu kilimtokea. Yaani niliona kabisa reaction baada ya goli kutokea ali mind kwa sababu yani hakuficha hisia kama ile kitu amechukizwa nacho, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa kila mtu alikuwa anatarajia hii ni chance ambayo iko lazima imetengenezwa, ni tarajiwa itakuja na ilikuja kweli.
Yes. Amechukizwa nacho.
Kwa sio kwa wachezaji tu, nadhani kwa viongozi, kwa mwalimu mwenyewe, yale ama ikuvunje moyo, lakini haitaki kukuvunja moyo mpaka ukataka kuongea kwa wazi kwa mchezaji mpira mwenyewe, kumwambia jambo kwanza, ukamwambia mwenyewe, ukaongea naye, bwana, chance leo umetuangusha, lakini kwenye football inatokea, wewe focus ya jana, lakini uamue ongea ukweli, kwa sababu huwezi kuficha.
Makocha tu focus na yajayo.
Hata wachezaji watamwambia, kina nadhani kina Ngoma atamwambia chance umepata umekosa, lakini it's football, kesho itakuwa chance nyingine utascore. Kwa hiyo kusema kwa swali lako ambao umesema ina kwa asili ina asili, sio kwa wachezaji peke yake, kwa viongozi, kwa kocha mwenyewe na kwa wachezaji, kwa sababu ni kitu ambacho mnatarajia kipatikane lakini hakijapatikana. Kwa hiyo kwa binadamu yoyote ambaye ametarajia jambo afanye na muasili.